Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda. Nakupenda baba yangu.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa mwaminifu katikati ya maisha yangu. Mimi toka nije Vuka Yordan nimemwona Mungu kwa jinsi ya pekee sana sana. Amenifanyia mambo makubwa. Kuna jambo huwa ambalo nalisema lakini wanadamu wanaweza wasilielewe, lakini mimi nalielewa. Hakuna heshima madhabahu ya Vuka Yordan iliyonifanyia kama kumwandaa mume wangu akaenda mbinguni.
Amen. She's here to give glory to God for a lot of things that God have done for her. Amen. She give glory to God that God have done a lot and wonderful things to her. But most special thing that God have done to her when she came to this altar of Vuka Jordan is to prepare her husband before sleeping with the Lord.
Hata huzuni ya ujane huwa ikitaka kunipata. Nikikumbuka habari ya maandalizi ya Vuka Yordan, baba yangu Elibariki Sumbe alivyosimama, mume wangu akaenda mbinguni, nasikia moyo wangu ukimuinua Mungu sana sana.
Amen. Amen. Truly, and as though she's a widow, but each time she wants to be sad in her heart, she remembered that journey that God took time to prepare the husband through the man of God, and he went to heaven. When she remembered that, all the sadness melt.
Wana wa Mungu, hakuna kitu cha ushindani tunachoshindania kila siku kuja ndani ya nyumba ya Mungu kama matamanio ya kumwona Mungu siku moja.
Amen. Children of God, remember this, that what makes us to come to God every day, we run to church to hear his word, is to prepare ourselves for we can able to see him one day.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kushukuru sana baba yangu kutoka ndani. Huwa nasikia furaha sana sana sana. Ni heshima ya pekee, ni kitu cha pekee.
It's a great honor and it's a wonderful thing that comes from the Lord.
Ninapenda kumshukuru Mungu baada ya kuanza maisha yangu ya ujane kwamba safari yangu imekuwaje.
Amen.
NIMEMUONA Mungu kwa jinsi ya pekee akinitetea, akinipigania, lakini madhabahu ikinishika na kunilinda.
She's here to speak about, to testify of the journey of being a widow and how have seen the hand of the Lord, and most especially how the altar have been carrying and holding her.
Kama mwanadamu si jambo rahisi.
As a human being, it's not easy.
Inahitaji neema ya Mungu.
You need the grace of God.
Na ninapozungumza hapa naomba wajane wote wafungue masikio yao ya ndani wanisikie.
And as she's here speaking, please, if you're here or you're watching on social media and you're a widow, please pay attention so you can understand this.
Mungu ni mzuri sana kwa wajane
God is very wonderful to you, to widows.
unapomkubali Mungu.
Once you're willing and accept him from your heart.
Maana pia katika maisha ya ujane kuna utaratibu wa Mungu.
Because in the life of a widow, there is a procedure of God.
Baada ya kufiwa nikavaliwa na kitu kimoja ambacho sikukipenda, nitawafundisha wajane.
After the husband went sleeping with the Lord, he learned something. She learned something.
Nikavaliwa na kama uchungu au kuona watu wananisema au wananicheka, lakini si kweli.
After the husband was sleeping with the Lord, she was attacked by this spirit of seeing like people are speaking against her or people are seeing her in another way, which was not true.
Na hicho kitu kimewakamata wajane wengi sana.
And that have been holding most of widows.
Na ndio maana ukimkaribia tu mjane analia
That's why wherever you approach a widow, they start crying and weeping out.
kwa ajili ya ule uchungu na kujihurumia sana hakujatoka ndani yake.
Because of that bitterness and feeling pity towards themselves.
Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, mama mjane uliye mahali hapa,
Let me tell you something. If you're a widow and you're here, please listen.
ondoa uchungu ndani yako.
Take out the bitterness in you.
Inawezekana.
It's possible.
Kubali kwamba mwenzako amemaliza safari.
Be willing and agree to the Lord that the journey of my partner have been ended.
Umebaki wewe, unaishije na watoto ulioachiwa na mji ulioachiwa?
That be willing with the children that you have been left with and how you're going to start a new life with your children.
Wacha kuwahisi watu kwamba wanakusema au wanakuchukia, si kweli. Maana hata mimi hilo lilinipata, si kweli.
Stop thinking that people are gossiping towards you or people hate you. It's not true. It got into her and now she's here to testify that is not true.
Nafikiri wajane wengi wamenisikia.
I hope that widows you have understand that.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ninamshukuru Mungu sana.
She give glory to God.
Nimemwona Mungu.
She's seen the Lord.
Sijawahi kulala njaa.
Have never slept hungry.
Sijawahi kupungukiwa.
She have never lacked anything.
Sio najivuna kwamba ninacho.
It's not that she's here to pride that she has.
Najivuna kwamba ninaye Mungu.
She's here to give glory that she has the Lord.
Nakumbuka tu baada ya kufiwa mtoto wangu alitakiwa kwenda chuoni.
She remember after her late husband slept, the child was supposed to go to school.
Moyo wangu ulikuwa unalia.
She was weeping to the Lord.
Nikasema Mungu nafanya nini?
Say, God, what will I do?
Nikamleta, nilikuwa na dume mkubwa sana ng'ombe, nikamleta mchuuzi.
He had a cow.
Nikamwambia namuuza.
He said, I'm selling my cow.
Huyo dume hakukosa milioni, akaniambia nakupa 600,000.
The cow was supposed to be sold in 1 million, but the buyer said, I'll give you 600.
Nikamwambia hapana. Akaniambia nakupa hiyo. Maana mtu akijua una shida, tena akijua mapito unaopita, atakwambia anachotaka.
The buyer said, insist, I'll give you 600, because you know people, when they understand where you're passing through and you have problems.
Lakini baadaye moyo wangu ukamwambia hapana.
Inside her heart, she said no.
Nakumbuka tulikuwa Ngaramtoni, kaja kanisani.
Remember, we were back in Ngaramtoni at church.
Nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu, unafanyaga mambo makubwa, Baba usiniache.
Say, Lord, I know you're my father and you do wonderful things. Please do not pass me by.
Amekuja mtumishi mmoja, sintamtaja jina, akaniambia, Mama Kisiri, Mungu ameniambia nimlipie mtoto wako ada.
Oh. Amen. Amen. Came one servant of God that she wouldn't mention the name, but approached her and said, God have talked to me. I'm going to pay the school fees.
Nilimuona Mungu kwa jinsi ya pekee.
She saw the hand of the Lord in an amazing way.
Moyo wangu kamfurahia Mungu. Moyo wangu kazidi kumpenda Mungu.
She rejoiced and loving God even more.
Asingeniona Mungu, nani angeniona?
If God did not see her, who would have seen her?
Siku nyingine niko nyumbani.
Another day she was back in home.
Nakumbuka jioni yake nilinunua mchele kilo 1.
That evening she bought rice 1 kilo.
Wajane msiogope.
Widows, do not be afraid.
Yako madarasa mazuri lakini yanatusogeza kwa Bwana.
There is good classes, but it only brings you close to God.
Nikaingia ndani, nikasikia kubeba kazi ya Mungu.
She went inside and she felt to carry the work of the Lord.
Nikalia sana.
She cried out.
Lakini baadaye nikamwambia Mungu, wewe ni baba yangu.
But after I saw God, you're my father.
Nakumbuka siku moja wakati mume wangu akiwa hai akanituma kwa mjane mmoja.
She remembered when the late husband was still alive, he sent her to one widow.
Nilipokuwa mlangoni nikamkuta yule mjane anaomba hivi, Mungu, nasikia huwa una malaika, nitumie huyo malaika, niko nje na bahasha.
When she went to the house of that widow, when she was on the door, she heard the widow praying, saying, God, I heard that you had angels. Please send one for me. And that moment, she was outside with a letter to that woman.
Yule mama aliposema amen, nikasema hodi.
When she said amen, she knocked the door.
Nikaingia na bahasha.
And then she went with the envelope.
Unafikiri moyo wake uliinuliwaje?
Now imagine the heart of that woman, how elevated what was it.
Siku hiyo nikiwa naomba nikamwambia Mungu, kumbuka siku ile yule mjane.
So when she was praying, she reminded God about that widow.
Lakini ghafla nikiwa ndani nikaona mchele mfuko unashushwa, sukari unashushwa. Baadaye nikacheka nikasema, lakini uhitaji nao unaweza ukaona vitu vingine. Lakini nikamshukuru Mungu. Niliposema amen, nafungua mlango nakutana na gari iliyoniletea vile vile vitu.
Amen. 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 So as she was praying, reminding God of the widow, she saw a bucket of rice, of sugar and everything. She was a bit shocked and said, maybe I'm just seeing things. But when she said amen, outside there was a car waiting to knock with exactly things she saw.
Nashuhudia hivi kumshukuru Mungu, maana ni Mungu amefanya.
She's testifying to give glory to God because God did so.
Amenifanyia mambo makubwa sana.
Have done a lot of things.
Na ninalo jambo lingine kubwa Mungu amenitendea, akaniepusha na mauti makubwa.
God have saved her from death.
Mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 25 ilipita TARURA kwenye mji wangu.
Kwa mabavu, ikakata miti 100 ya miaka 40 na michongoma 3,000.
Last year in the May, you remember government passed and they cut 100 trees of 40 years and there's some other things that was on the farm.
Lilikuwa ni jambo gumu la kuniumiza moyo, ni jambo ambalo lingenisababisha nidondoke pale, maana kuna mti mmoja kabisa nakumbuka uling'olewa kwa muda wa masaa 4.
It was something very difficult.
Ng'ombe aliyekuwa na mimba kwenye banda anasikia kutupa mimba. Ni jambo gumu gumu, toka nizaliwe sijawahi kukutana na jambo gumu kiasi hicho.
It was something very difficult. It's something that she never faced from the day she was born.
Lakini nilikuja nikamweleza baba, baba akaniambia usiogope, shukuru Mungu kwa sababu hujaweza kudondoka, usiogope. Nikalishika hilo neno la kusema usiogope.
She came and explained to Bishop, and the man of God prayed on her and they say, do not be afraid. And then she hold that word of not being afraid.
Boma lote likawa wazi, kibaka wa aina yote anaweza kaingia. Niliondoa nguruwe nikahamisha, nikaondoa mifugo mingi. Lakini moyo wangu ulitulizwa na Mungu. Kwa sababu gani? Ya madhabahu.
Amen. So all the house was naked because all the enclosure was taken, was cut down. But she remembered the word of God, and that she was calmed by the altar, by the power of God.
Tuliendelea na vikao, wakagundua wamefanya makosa, wakaja wakaniomba msamaha. Ndio nimekubali msamaha, ni kweli nimewasamehe, lakini naishije? Zimetembea mambo mengi ya mzunguko, lakini mpaka hapa leo nilipofika, nimefika hatua ya kusema nimemwona Bwana.
Amen. Amen. A lot of things went through, a lot of meetings have taken places, but here today she stands saying, God, I've seen your hand.
Lakini yote ni kwa ajili ya madhabahu.
But all of it, it's because of the altar.
Yote ni kwa ajili ya Baba anayetubeba.
All of it is because of the man of God who loves us.
Mara zingine anaweza asituambie mambo magumu ambayo anatubeba nayo, anamezea tu, akikuona ananyamaza, lakini hakika anatubeba kwa mambo magumu mazito. Maana jinsi kama mtoto wake mimi, jinsi moyo wangu unavyouma, kwake unauma zaidi, maana ni Baba.
He may not tell us on how he carries us in his heart, on how he loves us in his heart. The prayer he pray, he feels sorry for us, but when he looks at us, he cannot say. But when we in the pain, he's in double pain because he's a father.
Nimesimama hapa kumshukuru Mungu.
I stand here today to give glory to God.
Katikati ya hili jambo la miti ilikuwa na mauti kubwa,
In the middle of this battle, there was a death.
lakini Mungu amenitenga nalo.
But God have separated me from it.
Moyo wangu namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu.
My heart is rejoicing and giving glory to God for the altar.
Baba yangu, Mungu akulinde. Utumishi wa Mungu mlionibeba, Mungu asiwaache, Mungu hatawaacha na vizazi vyenu. Naishukuru huduma ya Vuka Yordani pia imenilelea watoto. Nilikuwa nasema vijana na waleaje peke yangu, lakini Mungu akawaweka madhabahuni. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen. She have all the reason to give glory to God for her children that God have brought them to this altar, because she was wondering, how am I going to raise them by myself? But the Lord brought them closer to the altar, and now they are doing well. We glorify God.
Mungu awabariki sana sana.
God bless you so much.
Asante baba, asante baba, asante sana baba.
Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana.